Chochote kwa shetani ni silaha ya uharibifu.
Anything to Satan is an instrument of evil.
Kwa tafsiri nyingine, shetani ni kichaa mwenye akili timamu. Ni kichaa anayejua kitu anafanya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 13.
The book of Genesis chapter 3 verse 3.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulilolifanyaje?
And what is that though serpent?
Mwanamke akasema nani? Mimi nilifikiri angesema shetani. Jesus Christ. We read it every day.
Thing, yes.
But now he said, nyoka alinidanganya.
Yes.
Nyoka
Yeah.
alinidanganya nikala.
Satan, snake deceived.
To Satan,
Kwa shetani kitu chochote ni silaha ya uharibifu.
everything it is a weapon as far as it can destroy.
Shetani anaweza kutumia chochote.
Ile tu ya kwamba kinaweza kukuharibu, he can use it.
Yes.
He can use you, you can be even yourself a weapon.
Chochote. Hata we mwenyewe unaweza kujiharibu.
Si nimeona hapa nyuma, si kuna vitu nilikuwa nakuonyesha namna even yourself you can be a weapon for destruction for devil.
Hata we mwenyewe shetani anaweza kukutumia kujiangamiza mwenyewe.
As far as you are available, your thought is available, your heart is available, he can use you.
Ili mradi tu mawazo yako yapo, moyo wako upo, anaweza akatumia.
To him, anything is a weapon.
Kwa shetani chochote ni silaha.
Yani shetani akija akaangalia napiga huyu, nini kiko karibu? He can use anything.
Satan can use anything to destroy you.
He can use your children, your husband, your relatives, your board members, wale watu wako wa kazi.
Anaweza akatumia watoto wako, mume wako, ndugu zako, board members, watu wako wa karibu.
He can use anyone.
Anaweza akatumia yote.
Sure, he can use even your car
Anaweza akatumia hata gari yako kama silaha ya kukuangamiza.
as a weapon. Unaziba tairi hili linatoboka ili huko nyuma. Unawahi kanisani unasema, hey, Mungu wangu hii ni nini? La mbele nalo linachomoka. Unakwazika mpaka ufike hapo umeshatukana watu mpaka umechoka. Huyu ni kichaa anayejua kitu anafanya.
This is a madman who knows what he does.
Akija akakuta round Biblia ndio iko karibu na wewe, he will use it.
He can use even Bible to destroy you.
Oh yeah.
Yes, correct.
Alipoenda kwa Yesu alikuta nini iko karibu? Si maandiko? He knows scripture say imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
Yes. Yes.
He can even manipulate the Bible to take you away out of God mission and vision.
Anaweza akatumia hata Biblia kukutoa kwenye mpango wa Mungu.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Sema tangu leo nimekujua wewe kiruka njia.
Say from today, nimekujua wewe kiruka njia.
Huna nafasi kwenye maisha yangu.
Huna nafasi kwenye maisha yangu.
Sema amina.
Amen.
So be very careful so you can discern which kind of weapon
So uwe makini sana ili uweze kujua ni aina gani ya silaha shetani anaitumia kukuharibu.
devil is using to destroy your life. If it is yourself, change yourself.
Kama ni wewe binafsi, badilika.
If it is others, pray for them.
Kama ni wengine, waombee.
And if things or instruments, deal with those instruments.
Na kama ni vitu,
Siku moja shetani anaangalia hivi, nimtingisheje Yesu hapa, akamuingia Petro.
one day Satan get into Petro.
Petro si ndio yuko available karibu.
Peter was available.
Yesu anaendelea na mahubiri, watamchukua mwana wa Adamu, watampiga.
Jesus was preaching. They will crucify him.
Petro akanyosha mkono kwa hekima.
And Petro lays up his hand.
Kwa hekima kama mwenye point. Yesu akamwambia, ongea kijana wangu.
And the Petro said,
Akasema, na shalom Yesu. Shalom Maranatha. Akamwambia hayo maneno unayosema hapo, njoo haraka huko. Akamchukua mkono akampeleka.
come here.
Maandiko anasema anaenda kumkemea Yesu.
And he, yes.
Akamkemea. Hebu jiulize, Petro anapata ujasiri.
And Petro rebuked Jesus.
Huyu amelokotwa kule baharini. Anamchukua Yesu anaenda kumkemea tena kwa hasira.
Peter rebuked Jesus.
Usiongee upuuzi mbele za watu.
Don't talk nonsense.
Yesu akamwambia, wewe shetani, rudi nyuma yangu.
Jesus told you, Satan, get behind me.
Hey, anything as far as is available, it can be used.
Shetani anaweza kutumia chochote kilichopo kukuharibu.
Sana utashangaa na roho yako.
So you will be surprised.
Wewe unang'ang'ana kuwabeba watu moyoni, kumbe ni vibebeo.
You carry people in your heart.
Mwambie jirani yako vibebeo. Do you know kuna watu mapepo yanakuja yanaingia, yakishafanya hivi yanaondoka, yanamwacha mtakatifu. Yaani nakwambia inaweza yakaja yakampa kukusengenya.
Demon can use you and dump you.
Akakusengenya mpaka ukakonda. Yaani anakusengenya mpaka unasilimu namna hiyo, unakuwa chubwi.
Demon can use you and dump you.
Baadaye ukimdaka na kuambia mtumishi wa Mungu, Sikusema Mungu wangu.
And later on, You repent.
Utakuwana naye. Nilete vithibitisho, amerekodiwa na kurekodiwa.
You have been recorded, but you'll say no, I never said so.
Lakini atakataa. Why? Huyo ni kibebeo. Using'ang'ane na kibebeo. Ng'ang'ana na aliyebebesha na content iliyobebeshwa. Achana na watu.